Yes, karibu tena mtazamaji wa Mchezo HD. Tunasema mchezo unaochezwa. Sasa hivi karibuni zimetoka taarifa kwa afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally kuhusiana na mashabiki ambao wapo kule katika mkoa wa Tabora baada ya kuzuiliwa kwenda kuhudhuria mazoezi ambayo yaliandaliwa na timu. Lakini kwa namna moja au nyingine tunajua kwamba wachezaji au mashabiki huwa ni watu ambao wanapewa nafasi kwenda kuhudhuria kuangalia timu zao wanachokifanya kwenye mazoezi na wamejipanga vipi kuhusiana na michezo ambayo inakuja hivi mbele. Lakini kwa upande mmoja au mwingine, klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa ambazo zilikuwa zikitapakaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mashabiki kuzuiliwa kwenda kuhudhuria kuona mazoezi ya timu yao ya Simba Sport Club. Sasa taarifa hizo zilitoka na zikawa zinazagaa mitandaoni, baadhi ya mashabiki wakiwa wanalalamika, wengine wakiwa wanakosoa mtindo huo, na wengine wakiwa wanasema kwamba labda kungekuwa kuna kiingilio wangetoa ili mradi kuja kuwaona wachezaji wao wakiwa mazoezini. Lakini kwa namna moja au nyingine, taarifa rasmi kuhusiana na sakata hilo ambalo lilikuwa linaendelea, baadhi ya mashabiki kulalamika, limewekwa wazi na afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally. Baada ya kuzungumza na kituo kimoja cha habari, alielezea mengi sana kwa namna moja au nyingine, lakini kati ya kimoja ambacho alikisema ni kuhusiana na usalama wa wachezaji na hata pia mipango ya kocha Abdelhak Benchikha, labda hakutaka kikosi hicho kuonekana kipindi kikiwa kinajifua kuelekea mchezo wao dhidi ya Tabora. Lakini kwa namna moja nyingine, taarifa hizo zimetoka hivi sasa usiku huu wa manane, ambazo Ahmed Ally ameweka wazi kupitia chombo kimoja cha habari. Baada ya kuulizwa maswali hayo, alizungumza maneno yafuatayo.
Walizuia mashabiki kuangalia mazoezi ya timu yao.
Kwa upande wetu kila kitu kinakwenda vizuri, wachezaji wapo katika hali nzuri na wachezaji wetu wote wapo katika hali sawasawa za kiafya. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ana majeraha, na tunashukuru vile vile kiungo wetu Fabrice Luamba Ngoma naye amejiunga na kikosi jana na leo amefanya mazoezi na wenzie. Sisi tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana na Tabora United, lakini hali ya uwanja wa Tabora si wa kuridhisha sana. Bado ukiangalia katikati ya uwanja kuna hali ya matope. Hapa tunachokiomba tu leo na kesho, Mungu ajalie mvua isinyeshe ili lile tope ambalo linaonekana katikati ya uwanja walau liweze kukauka na kesho tuwe na mchezo mzuri. Na tunasema hili mapema isionekane kama ni kichaka ama kama ni excuse. Kawaida yetu tunapokuwa katika uwanja mzuri nasema huu ni uwanja mzuri.
Ahmed Ally, lakini timu imefanya mazoezi bila kuruhusu mashabiki kuingia uwanjani. Wachache huko nyuma nje walikuwa wanalalamika, timu yetu, timu yetu, hatupati hiyo fursa ya kuwaona. Najua kesho watapata fursa, labda ilikuwa ni kocha mwenyewe ama ni mipango yenu kama uongozi?
Kwanza lazima tuwaambie mashabiki, shabiki haki yake kubwa ni kuja kwenye mchezo, kwenye mechi, ndiyo haki kuu ya shabiki. Kwenye mazoezi ni session ya mwalimu na wachezaji. Hata hawa wachache unaona hapa jukwani nao vile vile hawatakiwi kuwepo, ni kwa sababu tu ya kazi maalum, kuna askari na vitu kama hivyo. Lakini programu ya mazoezi ni muda wa mawasiliano ya siri ya mwalimu baina ya wachezaji pamoja na yeye mwalimu mkuu, sio swala la mashabiki kuingia.
Lakini hayo yalikuwa ni ya Ali Hassan Mwinyi. Simba walifanya mazoezi yao ya mwisho.
Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally kuhusiana na sakata hilo ambalo lilikuwa likiendelea, baadhi ya mashabiki kulalamika kuhusiana na kuzuiliwa kwenda kuona mazoezi ya Simba Sport Club ambayo yanaendelea huko katika mkoa wa Tabora kwenda kukamilisha kipolo chao dhidi ya Tabora United. Sasa unazungumziaje swala hili mtazamaji wa Mchezo HD? Sasa tutaandika kwenye komenti yako hapo chini. Je, kilichofanywa na Simba, kwa sababu ni utaratibu ambao washazoeshwa watazamaji au mashabiki wa timu kwenda kuhudhuria mazoezi ya timu pale ambapo yanawasili katika viwanja au viunga vya mazoezi, na kwa namna moja au nyingine kuna baadhi ya timu zikiwa zinaandaa viingilio kwenda kuangalia wachezaji wao ambao wakiwa wanafanya mazoezi. Nazungumzaje swala hili la Simba kupiga marufuku watazamaji au mashabiki kwenda kuangalia mazoezi ya timu ambayo inaendelea? Tutakuwa na familia ya Mchezo HD pale endapo utalike na comment, pia usisahau kutani on alama notification, pia usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezwe.